Dabi ya Kariakoo sasa rasmi kuchezeshwa na waamuzi kutoka Morocco, ambapo inaelezwa kuwa mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba Sport Club dhidi ya Yanga Sport Club ambao utafanyika Mei 3, 2026 katika uwanja wa Meja General Isamuhyo utachezeshwa na waamuzi kutoka Morocco. Shirikisho la soka nchini Morocco limetangaza kupokea ombi rasmi kutoka shirikisho la soka la Tanzania TFF la kuteua waamuzi wa Morocco kuchezesha mechi ya dabi ya Kariakoo ya ligi kuu ya NBC Premier League. Waamuzi ambao wameteuliwa na shirikisho la soka nchini Morocco kuja kuchezesha mechi ya dabi ya Kariakoo ya Mei 3, 2026 pale Meja Jenerali Isamuhyo ni pamoja na waamuzi kama wafuatao, ambapo mwamuzi wa kwanza kabisa ambaye atakuwa ni refari wa katikati anajulikana kama Hamza Eli Faruk. Huyu atakuwa ni refari ambaye atashika filimbi katikati, wakati msaidizi namba moja yeye anaitwa Lassen Azkawi. Huyu atakuwa ni msaidizi namba moja ambaye atamsaidia refari Hamza. Namba mbili atakuwa ni Hamza El Nasri. Huyu atakuwa ni msaidizi namba mbili atakayemsaidia kuangalia matukio yote ambayo atafanyika uwanjani refari Hamza El Faruk na official referee ambaye atakuwa ni Mustafa Kachfa ambaye huyu atakuwa ni fourth official referee, na hao wote wameweza kuteuliwa na shirikisho la soka Morocco, ambao baada ya shirikisho la soka Tanzania TFF kuweza kuwaomba marefali wawateulie marefali ambao wataweza kuchezesha dabi ya Kariakoo ambayo inategemewa kufanyika kwenye uwanja wa Meja General Isamuhyo ambaye ni upo Mbweni, Dar es Salaam, na uwanja unaomilikiwa na timu ya JKT Tanzania. Hivyo wakaona kutokana na taratibu ambazo zinafanyika hapa Tanzania, kutokana na songo mbingo nyingi za marefali wa Tanzania kuegemea upande mmoja au kuwa mmoja upande mmoja na kuonesha kuto kufanya maamuzi kwa usahihi, hivyo imewalazimu TFF kuweza kuchukua marefali kutoka nje ya Tanzania na sasa wameuchukua Morocco.